Na mtazamaji, tunaendelea kwamba kituo cha Voi cha kuongeza thamani ya madini kinanuia kupiga jeki sekta ya uchimbaji madini kaunti ya Taita Taveta. Kamati kutoka bunge la kitaifa inayosimamia misitu, mazingira na madini inayoongozwa na mbunge wa Baringo Kusini Charles Kamuren ilizuru kaunti hiyo kutathmini utayari wa kituo hicho kabla ya kufunguliwa rasmi. Kesi Simiyu alikuwepo, hapa taarifa yake.
Kamati ambayo imeweza kutwika jukumu na bunge la kitaifa kusimamia masuala ya misitu, mazingira na uchimbaji madini, hii leo wameweza kuzuru kaunti ya Taita Taveta na wameweza kufika tu hapa katika kituo hiki cha kuongeza dhamani ya madini hapa Voi, kuweza tu kuangalia utayari wa kituo hiki kabla rasmi kuweza kufunguliwa ili kuweza kusaidia mkaazi wa hapa ambaye anahusika na masuala ya uchimbaji madini. Na tukumbuke tu eneo hili ni mojawapo ya maeneo ambayo viongozi wengi wamezidi kupigia upatu kwamba utaweza kugeuza uchumi wa taifa na eneo hili, na ndiposa kamati hii imeweza kufika hapa kuweza kufanya kikao na wachimbaji madini wadogo. Tuweze kupata baadhi ya hisia ambazo wameweza kutoa kuhusiana na hili.
Mahali imefikia mpangilio ambayo serikali wanayo kwa ajili ya hii jengo, na hii ni jengo ya kwanza katika nchi yetu ya Kenya ambayo itahusika na mambo ya madini. Sababu kuu ni kwamba ile madini inapatikana itakuja inaoshwa hapa, inatengenezwa hapa kulingana na sizes na kiwango ambayo inatakikana ili lipate liuzwe baada ya kufanywa kitu naitwa value addition. Inauzwa kwa kitaifa na inauzwa nje ya taifa. So sababu hiyo ndio tumekuja kuangalia, tumeona jengo yenyewe imefanyika, kazi ambayo iko ndani yake haijakamilika, na tunatarajia kwamba rais wetu wa Kenya atakuja kuifungua.
Tumeweza kuwa na mazungumzo na washikadau tofauti tofauti hapa kwa mambo ya mining Taita Taveta, na tumekubaliana kwa sauti moja ya kwamba kuna mambo machache ambayo yamebaki yaweze kufanyika kwa jengo hili ili rais aweze kuja kulifungua rasmi na jengo hili likawe manufaa kwa wakaazi wa Taita Taveta, na si wa Taita peke yake, Taveta peke yake, ni jengo la kitaifa, na kwa hivyo liwe manufaa kwa taifa lote mzima ya Kenya.
Wanakamati hao wamezidi kusisitiza kwamba wataweza kufikisha ripoti kamili katika bunge la kitaifa kuweza kuhakikisha kwamba basi kituo hiki kitaweza kufunguliwa na kiweze kusaidia wakazi wa eneo hili. Kukumbuka kwamba tu eneo hili ni mojawapo ya maeneo ambayo yako na madini mengi na ni mojawapo ya maeneo ambayo imeweza kupigiwa upatu kuweza kuongeza tu kuinua uchumi wa eneo hili na pia uchumi wa taifa zima. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka eneo hili la Voi, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Keith Simiyu.
Naam, shukrani sana Keith Simiyu. Na uhaba wa walimu na miundo msingi duni imetatiza utekelezwaji wa mtaala.